Na mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Angel Lois. Karibu. Na matumizi ya wahuni katika siasa yameendelea kushuhudiwa hii leo, msafara aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ukivamiwa na kundi la vijana katika eneo la Nakuru Magharibi, ambapo waliharibu magari kadhaa. Gachagua amehusisha uvamizi huo na wanasiasa wa chama cha Jubilee kutoka eneo hilo ambao amewataja kama maadui waliojificha ndani ya muungano wa upinzani. Wakati huo huo, pia Gachagua amemjibu Rais William Ruto kwa madai ya kuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye mfadhili mkuu wa kisiasa za upinzani, akisema kwamba hicho ni kisingizio tu baada ya kile alikitaja kama kufeli kwa sera za serikali ya Kenya Kwanza. Ken Geshuhi ana mengi zaidi.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na wandani wake wa chama cha DCP walisitisha mkutano wao eneo la Kaptembwa Nakuru Magharibi baada ya msafara wao kuvamiwa na magari kuharibiwa kabla ya kufika eneo la mkutano. Magari kadhaa yalishambuliwa kwa mawe na kuharibiwa ila hamna yeyote aliyejeruhiwa. Gachagua sasa akidai kuwa mwanasiasa mmoja kutoka chama cha Jubilee eneo hilo ndiye alipanga njama hiyo na kuapa kuhakikisha amepoteza wadhifa huo katika uchaguzi ujao.
Huyu mjumbe Arama ati anatupa mawe, ati hataki DCP isimamishe mtu Nakuru Town West. Wacha nikwambie wewe mheshimiwa mtu ya Kasongo, DCP itakuwa na candidate Nakuru Town West na ndio atakuwa mshindi na atashinda by saa 6.
Gachagua amesema kisa hicho kinaashiria uwepo wa wanasiasa wanaolenga kusambaratisha muungano wa upinzani, akimtaka naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Daktari Fred Matiang'i kuchunguza nia ya wanaomfuata katika azma yake ya urais.
Arama mwenye alikuwa anaturushia mawe, kama yeye ni mwanaume, si arushe hapa.
Principal wa United Alternative Government Fred Matiang'i, juzi tumeona MPs wako ambao wanakufuata wamemtusi Riggy G. Leo wamejaribu kumuua Riggy G. Tuheshimiane.
Mapema Ijumaa, Gachagua aliongoza msururu wa mikutano katika maeneo ya Naivasha na Gilgil ambapo alimtetea rais mstaafu Uhuru Kenyatta dhidi ya matamshi ya Rais William Ruto ambaye Alhamisi alimtaja kama mfadhili mkuu wa siasa za upinzani.
Wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hashindani na wewe. Rais Uhuru Kenyatta hatakuwa kwa debe. Wewe ukubali yule mpinzani wako wa mkuu ni Rigathi Gachagua, ndio utapambana na yeye kwa debe.
Chama hicho kimesisitiza kuwa lengo lake ni kugeuza kusini mwa bonde la Ufa kuwa ngome yake dhidi ya chama tawala cha UDA.
On Monday, we were in Narok East, in Narok County, and we are here in Nakuru for 2 days. Next week, we'll again be in Emurua Dikirr in Narok County, and thereafter, we'll plan rallies in Bomet and in Kericho. The DCP has a great plan to take over the South Rift 100%.
Hapo kesho Gachagua na ujumbe wake wataendeleza msururu wa kampeni zao maeneo ya Njoro na Molo. Ken Gashuhe, KTN.
Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amemsuta vikali Rais William